Malizie hili ndugu yangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna aya yasema dhalika yaumut taghabun. Sawa? Kuna siku yaitwa yaumut taghabun, siku ya kuhododwa. Yani siku ya mtu ambaye kwamba hatoweza kumnufaisha mwenzake hata kwa thawabu, huwezi kumpa, watamani huwezi. Babako amekujia, mwanangu, mimi nalikwenda deni kakusomesha. Mamako, mwanangu, mimi nalikichoma dhiadi, mimi nalikichoma mandra, mimi nalikifanya nini? Pena mwambia mama, mimi mwenyewe natamani. Watamani, watamani wakusaidie, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wazazi wako wewe watamani kuwasaidia, lakini kuna watu utawapa wewe mwenyewe. Ule msengenya utampa thawabu zako umpe. Subhanahu. Mamako amekuomba, mama pole, siwezi, natamani niweze nikupe, lakini huyo kwa ya Rabbi, huyo alikinisengenya, akusengenya, haya zile swala za Isha mpe huyu. Oh, haya ndo hayo. Subhanallah. Yani kuna mambo utayaona mapesi, lakini yatatukosti vibaya. Yani wewe leo una pesa mfukoni, mzee wako ana njaa, uambiwe huna ruhusa kumnunulia. Ule jambazi akwambie mnunulie huyu jambazi mwenzangu, utaona kuonewa nkupi? Babangu yuafa na njaa, mwache afe. Ndio siku ya umu taghabun. Una mema wewe, lakini huwezi kumsaidia wako, lakini utampa adui yako. Ule alikuwa humpendi, lile korofi hakuna kama yeye, lile basha kama yeye hakuna, lile shoga kama utakwenda kumpa siku ile. Sitaje watu, usisengenye watu, usivundie watu heshima. Ile kazi yao nkusaga tu, watakuadhiniwa hawendi, hawenenda, lakini siku ya kiyama ile ile swala utawapa. Subhanallah, subhanallah, hatari jamani, ni dini si uitezea. Subhanallah, Mwenyezi Mungu aturahamu. Naam, haya adhani.